Yule si demu wangu Selina yule. We Selina!
Lana sumaka, yule si Faza Benard yule. Shangingi mjalana.
Mpenzi wangu, mbona unanichanganya? Wewe ulichukuliwa na Frenki kupelekwa kwenye kilingi cha mzee Bungubungu ili ukatolewe kafara. Sasa iweje uko na Athumani Makofi? Ina maana ulifanikisha kumtoroka Frenki? Na kwa nini hukurudi kwangu? Ina maana unanisaliti mpenzi wangu?
Wewe kinyamkela, Faza Benard, naomba uniache. Mara ya pili hii unashindwa kuja kunisaidia. Ananisaidia huyu baba. Alafu kinachonishangaza sasa, yani unakuja baa kabisa kumwagilia moyo. Ina maana ulikuwa upo tayari kuacha mimi nipotee. Huna muda wa kuja kunisaidia.
Ha, mpenzi wangu Selina, usiseme hivyo. Mimi sina uwezo wa kupambana na wachawi. Hapa nilichanganikiwa kabisa. Nilikosa cha kufanya. Ndio maana unaona nimekuja huku baa ili nipunguze mawazo. Maana nilikuwa sielewi nifanye nini mimi Faza Benard. Lakini ili hali nimekuona mpenzi wangu uko salama, mimi ndo furaha yangu. Sina uwezo mimi. Mjalana mtoto mlenda mtelezo kiasi cha kukalia dole. Faza Benard, huyu ni adui yangu mie huyu. Hushirikiana na wachawi kuja kuliangusha hekalu. Sasa nasemaje? Hapa leo hutoki Faza Benard.
Ha, kumbe ndo tabia yake. Faza Benard, unashirikiana na wachawi? Ina maana na wewe ni mchawi, si ndio?
Ah, mimi sio mchawi jamani, nishachaga hayo mambo. Mimi sio mchawi.
Mafuta laini we mtoto, yajitongozesha. Na kuuliza, yatutongoza. Wacha kututongoza, hatutaki. Ondoka hapa mwanaume, kaza kishundu hicho. Twakupelekea moto sie. Ondoka hapa. Sasa mie nakwambiaje? Kabla sijakufanya kitu kibaya, kabla sijakulukia hapo, ukimbie mwendo wa ngili mkia juu, nisikuone hapa.
Ah, we, naondokaje bila demu wangu? Mimi hapa siondoki. Mimi siondoki bila demu wangu hapa.
Demu wako ya nyoko? Huna demu wewe. Demu wako kashatolewa kafara. Ungekuwa unanipenda, usingekuwa unabinua kishundu huku baa. Ungekuja kunisaidia. Mwanaume mlenda kiasi gani wewe? Sikutaki. Mimi nampenda huyu baba Athumani Makofi.
Ah, Selina mpenzi wangu, calm down, calm down mama. Tuongozane turudi nyumbani. Wacha kung'ang'ana na huyo bwana. Hao mabwana ni wakatili kupitiliza. Kwanza mazingira wanayoishi unayajua? Wanaishi mazingira ya kinyang'indo. Turudi nyumbani mama.
Hunidanganyi kitu Faza Benard. Nishafika hadi kwenye hekalu la Makofi anakoishi huyu Athumani Makofi. Nipo radhi kuishi hekaluni. Kwani we baba Athumani umeoa?
Kile kibimlole kimejipendekeza tu kwangu. Mie sikitaki. Siwezi kuacha mbunyeto imesimama hii jua kali. Mie sijaoa.
Umesikia Faza Benard? Naomba uondoke kwa usalama wako. Huyu mwanaume mimi simuachi. Ndo nishapata hivi. Naenda kuishi hekaluni. Wewe nenda katafute mwanamke mwingine. Mimi tena basi siwezi kuishi na makatili mimi. Mwisho wa siku mtakuja kuniuza nyie.
Hivi hujanisikiliza Faza Benard? Nimekwambia uondoke. Tena utoke mshale kiasi cha ngili aliyesimamisha mkia. Kimbia. Mimi hapa siondoki. Uwi, naibiwa demu.
La nasumaka mjalana mkalia dole huyu Faza Benard. Ataka kutujazia nzi huyu. Tuondoke bebi.
Ha! Vita hii, demu wangu anaondoka na Athumani Makofi tena live bila chenga. Walinzi!
Usinambie kwamba unaogopa kuchekwa Simba Dume. Usinambie huo upuuzi hata mara moja, kwa sababu pale kilingeni anayeongoza kwa kuchekwa ni mimi Bikachala. Sasa wewe unaogopa nini? Twende tukaweke mipango upya. Lazima hii vita tuishinde.
Sasa Bibi Kachala, unajua mimi mwenyewe napenda sana kwenda kilingeni, lakini kudhalilika, mimi naogopa kudhalilika. Yule bwana Bungubungu hana kaba, ataenda kunisema mbele za watu. Ehe, nimepata wazo. Unaonaje Bi Kachala unipe hiyo kanga yako ulioweka begani, nivae mimi kichwani? Halafu tukifika pale kilingeni utaniimbia wimbo, utasema mmemuona Simba Dume? Mmemuona Simba Dume? Ameshinda vita, nimemvisha taji la kilemba kwenye kichwa chake.
We kibamia mtelezo kweli kweli wewe. Hivyo una akili timamu? Yaani mimi nitoe kanga yangu nikupe wewe mpumbavu wakati umeshindwa vita?
Eti ni kusifu, mmemuona Simba Dume ameshinda vita, vita ya nyoko. Nyanyuka hapo tuondoke, hamna kuvaa kilemba wala nini. Yaani pale sasa hivi ni mwendo wa vipara tu, hakuna kilemba.
Ah, mimi kwenda hivi bana Bi Kachala haiwezekani. Kama inawezekana labda nimepata wazo lingine.
Wazo gani?
Unajua bwana, pale kilingeni shida ni Bungubungu. Bungubungu lazima aende akanicheke. Sasa mimi sitaki hiyo fedheha. Hiyo ni fedheha kwa mtu mzima kama mimi Simba Dume, katili wa enzi na enzi. Sasa mimi nilikuwa nakuomba, tangulia kilingeni. Ukifika pale shangilia tu, sema bwana Bungubungu, ona ushindi ulioletwa na bwana Simba Simba. Simba Dume kaleta ushindi kilingeni. Sasa nakutuma Bungubungu, nenda kamtafute mume wangu mzee Mdoe. Sasa Bungubungu akiondoka na mimi nitarudi kilingeni.
Hivi wewe babu una akili timamu kweli? Sasa akienda kumtafuta huyo mzee Mdoe, halafu akarudi pale kilingeni, si watakukuta wewe upo na upara wako huo unawaka? Ina maana unahisi kwamba upara utakuwa umeota nywele?
Bibi Kachala, kwa sababu utaenda pale kwa kunishangilia, watajua ni upara wa ushindi tu.
Manyuzi, mambo yasiwe mengi. Acha mimi niende kilingeni. Sasa nakupa dakika 5 tu uwe umefika pale kilingeni, kwa sababu nitaenda kumshawishi Bungubungu aondoke. Naamini ataondoka tu, halafu wewe uwahi kufika pale kilingeni ili tuweke mipango ya kumdhibiti huyu mtu, atatuua.
Hapo kidogo kilingeni kunaendeka.
Sipo sawa, yani sipo sawa kabisa kisaikolojia. Haiwezekani mpenzi wangu mimi apelekwe kwenye msitu wa Mizagamuo halafu asijitokeze hata mtu mmoja kwenda kumsaidia.
Shemtoi mjusi kafiri ndani ya hekalu la makofi, inaonekana ameelewa show. Cheki anavyofurahia, anatabasamu kabisa. Bibi Kachala amekupa nini huko mwenzetu?
Acheni hiyo mada kwanza, nishikilizeni, nishikilizeni kwa makini, niwape udambwe udambwe. Bwana inaonekana kabisa Ashumani Makofi amekamua mtu nyunga. Tumemkuta bwana yule Simba Dume kule kwenye msitu wa Mizagamuo, amekaa kwenye jiwe, upara ngwe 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 ngwe. Ha jamani, bora mume wangu atakuwa amepona. Mnanivuruga. Hiyo mada hainiingii kabisa akilini mwangu. Mimi nataka kujua, je, Shemtoi umepelekewa moto na Bi Kachala?
Allah! Allah!
Simba Dume, Simba Dume, Simba Dume huyo, Simba Dume, Simba Dume, Simba Dume anaunguruma. Jamani, furaha iliyoje! Simba Dume ameshinda vita. Hivyo nilikuwa naomba Bungubungu uende ukamtafute mume wangu mzee Mdoe popote alipo, ili tuje tusherekee naye pamoja. Furaha iliyoje!
Naijua hiyo. Mimi hapa sitoki hadi nimuone jemedali Simba Dume akirudi hapa kwa kishindo. Kivumbi leo.
Ina maana unaleta ujeuri Bungubungu? Haya ni maagizo kutoka kwa jemedali Simba Dume. Tena unatakiwa uondoke hapa, zisiishe hizi dakika 5.
Siondoki. Mimi hapa siondoki hadi nimuone jemedali mwenyewe. Siondoki hapa.
Bibi Kachala, mimi naona tu hapa kama unapoteza sauti yako bure. Acha tumsubiri huyo Simba Dume arudi hapa, maana dakika 5 zenyewe zimeisha. Acha arudi. Baada ya kumuona huyo Simba Dume, ndiyo huyu Bungubungu ataenda kumtafuta mzee Mdoe.
Ha, mbona Bungubungu bado yupo tu hapa kilingeni? Ina maana Bi Kachala hujatoa maagizo yangu? Ah, kivumbi leo, jemedali kipalangoto, kulikoni tena? Mbona kipala ngwengwengwe?